Éternel, nous te sommes infiniment reconnaissants, Père. Nous disons merci pour ton amour, merci pour ta grâce. En ces lieux, El Shaddai, nous sommes en train d'élever ton nom. En ces lieux, Père éternel, nous sommes en train de magnifier ta grandeur, Seigneur. En ce moment, ô Père de gloire, que nous sommes encore une fois octroyés dans ta présence, nous sommes en train d'élever au plus haut l'emblème de ta victoire. Nous sommes en train d'élever au plus haut l'emblème de ta sainteté. En ces lieux, mon Dieu, mon roi, où nous sommes en train de t'implorer, Seigneur, nous avons une ferme conviction, mon Dieu, que tu es en train d'opérer au-delà de notre entendement, Seigneur. El Shaddai, nous avons une ferme conviction, ô Père, qu'au travers cette adoration, qu'au travers de cette louange, ô Dieu de gloire, tu es en train d'octroyer la guérison à la manière du ciel, Seigneur. Nous avons une ferme conviction, ô Dieu, qu'au travers cette louange, Père de gloire, nous sommes en train de perpétuer, Seigneur, un miracle de Paul et de Silas en prison, ô Dieu. Au moment où nous étions en train de t'acclamer, Seigneur, tu es en train d'opérer des miracles, El Shaddai. Au moment où nous étions en train de t'acclamer, Père, tu es en train de faire tomber des chaînes, ô Dieu de gloire. Même dans les fins où le diable nous a tirés, au travers de cette louange, Père de gloire, nous avons une ferme conviction, Seigneur, que là au ciel, là où tu es, Seigneur, tu t'es levé pour agréer l'offrande de tes enfants. Au ciel, là où tu es, El Shaddai, tu t'es levé, mon Dieu, pour agréer cette offrande, Seigneur. Et c'est pourquoi en ce moment, oh Dieu, nous voulons écouter ta parole. Nous voulons écouter tes oracles, Seigneur. Nous voulons écouter encore une fois tes prescriptions, oh Dieu. Laisse que mon Dieu, mon roi, tu utilises encore une fois puissamment et brillamment l'instrument que tu t'es choisi. Laisse qu'il nous transmette ta pensée, Seigneur. Laisse qu'il nous transmette encore une fois, mon Dieu, mon roi, ta parole, oh Dieu. Lorsque ta parole arrive, Seigneur, cette parole change, cette parole bouleverse, Seigneur. Cette parole, mon Dieu, mon roi, apporte un vent nouveau dans la vie de tes enfants. Tout ce qui est du diable, Seigneur, je m'en vais les rendre nuls et sans effet au nom puissant de Jésus-Christ. Tout ce qui est de la mauvaise interprétation de ta parole, je m'en vais les rendre nuls et sans effet au nom puissant de Jésus-Christ. Laisse que ton règne vienne en ces lieux. Laisse que ton influence soit visible en ces lieux. Et c'est pourquoi ensemble nous sommes en train de t'acclamer. Nous poussons des cris de joie à l'honneur de ta majesté. Nous disons Amen.
Amen. Tutashangilia tena Bwana, tutashangilia tena Yesu Kristo. Nashukuru tena Mungu kwa siku ya leo ambao Bwana ametuwezesha tena kufikia siku ya leo. Wengi walianza wiki lakini hawakumaliza wiki. Lakini wewe na mimi Bwana ametuwezesha na tunajikuta tuko katika hekalu la Bwana. Na ile ni neema kubwa ambayo Mungu amefanya katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ujumbe wetu wa siku ya leo unapatikana katika kitabu cha Marko. Marko 16 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Msomaji anaweza akatusomee, karibu.
Tunasoma maandiko matakatifu katika kitabu ya Marko 16:15 hadi 17 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Amen.
Kamata Yohane 14 mstari wa 6. Yohane 14.
Yohana 14 mstari wake wa 6. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amen.
Shangilia tena Bwana, shangilia tena Yesu.
Inakuhusu wewe kama vile imenihusu mimi. Ni Yesu Kristo wakati alipofufuka akaonekania wa mitume, akawaambia, nendeni katika ulimwengu na kuhubiri habari njema kwa kila kiumbe. Aaminie yeye ataokolewa. Kila aliyeamini ataokolewa, na asiyeamini atahukumiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na hapa inasemekana ya kwamba ishara kubwa zitaambatana na kila yeyote anayemwamini Yesu. Kila yeyote anamwamini Yesu aseme kutakuwa ishara kubwa ambazo zitakuwa zimefuatana na yeye. Ni Yesu alisema kwa mitume, na kama leo tuko hapa, ni lazima tuzungumzie neno hili, maana hapa kuna wamoja wanaamini Yesu na kuna wengine bado kuamini Yesu, lakini pamoja na ile, na kuna wengine wanaamini Yesu lakini wakarudi nyuma. Yeyote anayemwamini Yesu Kristo, tushangilie Bwana. Tunapoangalia katika mtu mwenyewe anaamini Yesu, Bwana anamwasire. Yesu Kristo anatuasiria kusema ya kwamba ishara kubwa zitaambatana na sisi. Kila mtu anamwamini Yesu, kuna kile Bwana anamwasiria nyuma yake, anasema utakuwa na ishara kubwa, na ishara anasema watatokeza pepo, wataombea mapepo zitakimbia, watakunywa sumu haitawazuru, kila kitu watakigusia utakuwa protege. Mungu anatuprotege katika kuamini Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Katika kuamini Yesu kuna ulinzi mkubwa ambayo Bwana ameweka katika maisha yetu, ulinzi mkubwa. Na wakati unamwamini Yesu kuna nguvu, kuna ukuu, kuna ulinzi, kuna miujiza, kuna ishara ambazo zitaambatana na wewe wakati wote unapopatwa na shida. Yesu iko pale kwa kukupigania. Yesu iko pale kwa kupigania vita ambazo zitakuwa zinakuhusu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Uangalie, tunakuwa katika ulimwengu wa giza, tuko katika shida, tuko katika matatizo. Maana wakati mtu anaamini Yesu, shetani anajitukuza, shetani anampiganisha, shetani hataki tuende mbele, lakini pamoja na Bwana tutakuwa washindi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Pamoja na Bwana tutakuwa washindi. Ndio maana wewe na mimi tusirudi nyuma, tujitoe kumtumikia Bwana, maana katika yeye muna nguvu kubwa, muna uwezo mkubwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anaambia mitume aseme, kila yeyote atakayeniamini miujiza itaambatana na yeye. Sijue muujiza gani Bwana ametayarisha juu ya maisha yako. Sijue nini Mungu ametayarisha juu ya maisha yako. Na kama ungali katika mapenzi ya Mungu, Bwana aendelee kuwa pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na hapa mkitabu cha Yohane 14 mstari wa 6 anasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Ni kusema wakati unamwamini Yesu Kristo ni kutembea katika njia zake, ni kutembea katika mapenzi yake, ni kutembea katika yale yote ambayo aliahidi mitume kuyafundisha watumishi wa Bwana, wana wa kila ulimwengu wote utakapotembea, inabidi tutembee sawasawa na neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maana yeye ndiye njia Njia ziko mbili, njia ni moja tu, ni kumwamini Yesu. Tumwamini Yesu, tufanye yale ambayo ametuahidi tuyafanye, maana tunaamini ya kwamba katika wokovu ambayo tumepewa na Bwana muna utajiri mkubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Muna utajiri mkubwa, lakini shetani ametosha watu wale ambao waliomwamini wanatoka katika mapenzi ya Bwana, wanatoka katika njia ya Bwana, wamekuwa pembeni na mapenzi ya Bwana. Maana katika yeye muna uzima wa maajabu, na anasema katika yeye tutapokea uzima wa milele. Tushangilie Bwana, tushangilie Bwana, tushangilie Bwana. Napendaka Petro wakati alikuwa akichagua mitume, Petro akasema hivi, tunakufuata tutapata nini? Tunakufuata wewe, nini tutapata? Ninafurahi Yesu alisemaka, hakumwambia vya mbinguni tu, lakini akamwambia mutapokea mara 100 hapa kudunia na pia nini? Uzima wa milele, uzima wa milele. Maana katika yeye tuna mishahara mbili. Hapa wakati uko pamoja na Yesu, atukaa hali ya umaskini haina uwezo juu ya maisha yako, mablokaje hazina uwezo juu yako. Kila yote shetani hana mamlaka juu ya maisha yako, hana. Ukikuwa ndani mwake, maana amesema hata mtakuwa balozi biko pale walakini bataweza kuwapatia sumu ambayo itafichwa, lakini haitawazuru. Sumu haitawazuru. Maana katika Yesu Kristo tuna nguvu. Wengi wanarudia nyuma, lakini sio kutaka kwako, haiko kutaka kwako, lakini shetani amevamia maisha yako. Na ndio maana anasema mimi ni nuru ya dunia, mimi ni nuru ya dunia. Ni kusema Yesu alikuja kuangazia ulimwengu huu ili tutoke katika giza. Wamerudi nyuma, na wako wa Kristo wanarudi nyuma kupitia tamaa za ulimwengu huu, wanarudi nyuma kupitia tamaa za ulimwengu huu. Mwenyewe anakupenda ni lazima akupatie heshima yako, kama vile Yesu anatupenda. Yesu anatupatia heshima, na heshima anatupatia, hakuna mtu anaweza kukupatia heshima isipokuwa Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Heshima ndani ya Yesu, heshima ndani ya Yesu Kristo. Heshima tunaitaka tuipate katika Yesu, maana Mkristo ambaye ameokoka ana heshima ya ajabu, lakini mtu asiyeokoka anatembea na ulimwengu wa giza. Na ndio maana anasema, ndugu mpendwa, kama uliamini Yesu Kristo na pia wewe ukarudia nyuma, ni muda tena ya kurenuvele tena pamoja na Bwana. Urenuvele kupitia neno ya siku ya leo, ikuwe mwanga ndani ya maisha yako. Renuvele. Kuna watu wengi walikuwa hapa, walimwamini Yesu, walimtumikia Bwana, lakini tayari wamerudi nyuma. Wengi wamekuwa walevi, wengi wanakuwa wazinifu, wengi wanakuwa wenye kudharauana, wengi hawana heshima kwa wengine. Kuko mtu hapa na ni Mkristo kama hayachambana hayafurahi. Mkristo mwingine kama iko hapa, kama hayadharau mtu hayafurahi. Hata mimi niko hapa, kuko mwenyewe iko na nidharau katikati yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwenye lakini nataka nikwambie, Mungu akubariki leo, Mungu akuokoe, ubadilike.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuna ahadi kubwa katika wokovu. Wokovu inaleta dhamiri safi, kama vile tuna Paulo alikuwa akisema, aseme hatukupokea roho ya dunia, hatukupokea roho ya dunia, lakini tulipokea roho inayotoka kwa Bwana kwa makusudi tuweze kutambua yale Bwana aliyoweka katika maisha yetu, na ile Mungu aliweka ndani mwako uitumikishe, na ile kitu Bwana ametia ndani maisha yako inaweza kuwa faida katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ni faida. Bwana anagabua vipawa mbalimbali, anaweka vipawa ya uimbaji, ameweka vipawa ya kuhubiri, ameweka kipawa ya utoaji. Mungu ni mkubwa. Hatukuitwa ili tutembee katika njia isiyofaa, lakini ili tuoneshe watu njia ya kumwelekea Bwana, njia ya kumtumikia Bwana, njia ya kutembea sawasawa na mapenzi ya Bwana. Mara mingi mimi nakuwa nazungumzia kama wewe haupendi Mungu, bibi yako au mama yao bwana yako hapendi Mungu, batoto yako habapendi Mungu, batoto benye habapendake Mungu. Jona kutaka baba saa yote na mafungulo, anaenda muwese iko na fungulo, anaenda donge kwenye anatembea iko na fungulo, na wese na nje na kulala, unakuta adabu siku unaweza kuta iko na fungulo, maana akaziacha wale watoto wataingia na wanafanya vitu vibaya. Jina la Bwana libarikiwe. Donc nyumba yenye Mkristo mwanamke haijue Mungu, hajue Mungu ni matatizo, ni bombe kwa nyumba. Bibi mwenyewe hapendi Mungu, ile familia iko na problem. Bwana hapendi Mungu, ile jamaa iko na problem. Kama wewe haupendi Mungu kama baba na mama, batoto batakuwa donc, itakuwa ni bombe ambazo unaweka katika nyumba ya Mungu, na itakuwa probleme katika maisha yako. Unajua mtu kubadilika haikwake fasili, haikwake. Hii neno inabadilishaka watu mingi, na kama Yesu alikuja katika dunia hii ni kuja kutosha watu katika dhambi zao na kuwaelekeza katika mwanga ndani ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Leo nakutakia mwanga ingie ndani ya maisha yako, mwanga ingie kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kuangazie, utembee katika nuru. Tunatafutaka balozi benye banatembea kumalungu, mebalozi bangali katika biko ndani ya hekalu. Reputation unanivalisha, unasema maneno yasiyofaa kwa mwingine ili akataliwe. Hakuna shetani mwingine kama na wewe banapaswa kuangalia, na hata mwenye kanisa muangalie sana mtu mwenye anachonganishaka. Jina la Bwana libarikiwe. Kuchonganishana batu unabatia pamoja na kisha unarekile nyuma, kumbe wanjua libatia pamoja, wanjua libagonganisha na kisha unarudia uko mjumbe wa shetani. Hauna heshima na wengine. Kanisa, tumekuja hapa ili wakati wowote tunapoingia ndani ya hekalu la Bwana tukae kwa moja, kwa umoja, na pale Biblia inatuambia jopile Bwana anamwaga baraka zake. Tushangilie Bwana, shangilie Yesu Kristo. Umoja, umoja ina nguvu, mumoja mna baraka. Aseme wakati watu wanapokaa pamoja kwa umoja, baraka zinaonekana pale. Nyumba yenyewe haina umoja ni matatizo ndani ya foyer. Kama mpatana wewe bibi na bwana, batoto wanarumia. Lakini nataka nikuambie siku ya leo, wewe ndio katengeneza maisha yako, murudilie Bwana. Hali ya Mkristo ni hali ya kujinyenyekeza. Hali ya Mkristo ni hali ya kushuka. Hali ya Mkristo ni mtu mwenye iko tofauti na watu wengine, ni mtu mwenye amechaguliwa katika jamaa.
Wakati mtu ameokoka anakuwa samani kwa watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Uko mtu wa valeur, maana kama vile Yesu anasema tulinunuliwa kwa bei kali. Yaani kwa nini? Kwa damu ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Nisema ya kwamba mimi niko mtu wa valeur, niko mtu wa heshima. Haleluya! Wewe uko mtu wa heshima kweli, uko mtu wa heshima. Hauna mtu anapasha utoke mkanisa kisha unasikia mtu anaanza kukudéranger, kukutukana, kukudharau, kusema maneno yasiyofaa. Lakini nataka niseme ya kwamba leo mutengeneze vinywa vyenu, mutengeneze maisha yenu, mutengeneze kila njia zote, ili Bwana aweze kusikia maombi yako. Jina la Bwana libarikiwe. Amesema ya kwamba maombi ya mwenye dhambi ni makelele, hata upande mlimani. Kwa nini mimi nasikia kama mnaenda mnapanda, hata uende wapi, kama dhambi zinakusumbua, angalia maisha yako, angalia kusudi Bwana ajibie maombi yako. Ni lazima kwanza ujitakase, ujitakase, utengeneze na wengine. Uangalie katika nyumba yako, kuko mwingine anakosana na bibi, unaenda kumwambia ulienda fani nini munyumba nacho unagombana nini? Wao mimi naenda milimani, na wengine wanaacha na watoto, anaenda milima, unaenda fani nini kwa milima nini? Ndio ulienda fani nini? Ulienda fani? Mimi nasikia akasema wengine wanapigwa kule, wengine asema wanapigwa kama fimbo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mlima wa Tende Destination huu, kama wewe hakusikia neno la Bwana leo, unarate maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tuko kwenye mlima, mlima wa hema la kusanyiko, ambapo tunasikia neno la Bwana, ambapo tunasikia mausia ya Bwana, ambapo tunasikia namuna Bwana anaenda kutuelekeza katika maisha yetu ya kesho. Maana sisi tuko hapa hatujue maisha ya kesho, ni Mungu, Mungu peke yake. Lakini kwa Isa tunajua jinsi tulivyo, lakini vya kesho vinamjua Bwana. Na ndio maana ni lazima ukuwe ndani ya Yesu Kristo, awe msaada juu ya maisha yako. Haleluya, awe msaada katika maisha. Nilizungumzia mara mingi, nasemaga katika maisha ukuwe mtu wa siri ndani ya maisha, mtu wa siri. Kuna jambo Bwana anaweza kukufunulia, lakini haiko ya kutangaza. Uwe mtu wa siri. Mtu wa siri ni mtu ambayo anakuwa na sijue kinu kenye Mungu anaweka ndani ya maisha yake. Maana wakati mwingine Bwana anaweza sema atakubariki, na wakati unatangaza shetani anafikia anabloke maisha yako. Batu ba mingi benye biko bloqué kwa sababu hawachungi siri. Wako watangazaji wa habari ya dunia. Mimi sitasema kwa habari ya Mungu. Mungu atusaidie tuwe watu wa siri, maana katika siri muna nguvu za ajabu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni lazima uangalie responsibility yako katika maisha yako, maana Bwana amesema akikuleta, maana iko na shabaha na wewe kufika kwao mahali hapa. Ninaamini ya kwamba kuna lengo kubwa Bwana anaweka juu ya maisha yako na Kenya ametayarisha juu ya maisha yako, hakukuya bure. Ninaamini Mungu aendelee kwa juu ya maisha yako. Anasema ya kwamba atakayeamini, mtu anamwamini Yesu iko protégé, analindwa na Yesu Kristo. Mkono wa Bwana iko juu ya maisha yako, na pepo zile ambazo tunakuwa tunasema pepo hazina uwezo juu ya maisha yako. Kuko watu wenye mikono mapepo moya za ulevi, bulevi.
Ni pepo mubaya, ni kusema uko na kiu moya yenye inapita ya Bralima, hauyaona machupa na machupa yafika chini ya chupa uyatoka. Pepo, uko na demo, demo ya bulevi inasumbua walio wengi. Sasa kama uliamini na uko na demo ya bulevi, ungali mwamini? Hapana, hauko mwamini tena, umechafua, umejaribu. Pepo ya bulevi ni mubaya, na bamama wanalewa hapa, bamama mingi wanalewa. Leo Mungu akusaidie, wache, wache. Mlevi anabebaka rasio mingi nje kuliko ndani ya nyumba, anaombeshaka jamaa. Lakini nataka nikuambie leo, urenuvele pamoja na Bwana, urenuvele pamoja na Bwana, renuvele pamoja na Bwana, renuvele pamoja na Bwana, renuvele pamoja na Bwana. Shangilia Bwana, shangilia Bwana wa Bwana. Mungu atusaidie, atusaidie. Kuko wengine wenye biko pastari mu parole de Dieu, anajua maandiko. Mnajua kama shetani wa kwanza kujua maandiko. Unapiga 100 verset, shetani anazijua verse za Biblia, anazijua zote. Na ndio maana kama mtu ameanguka anakuwa na maverse za mingi sana. Ule mtu ukimkaribia, hata wewe kama ungali na kauwepo, anakuangusha. Shetani ni mwivu, anaangusha watu walio wengi. Aseme mtenda dhambi, kila mtu anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi, ni mtumwa. Na unapompenda Mungu kuna matumaini makubwa pale mbele, wewe na jamaa yako. Jina la Bwana libarikiwe. Hatutaki bastari mkazi ya Bwana, tunataka watu wenye kujishusha, watu wenye kujishusha mbele za Mungu. Jua hautaniambia unajua maverse. Shetani anajua maverse mingi. Kama hivi nilisimama hapa, kama ni mtu wewe, kama alishapiga sa verse. Lakini mimi ningali kumbili. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Papa, unajua mlevi, mlevi kuko wengine wenye unasikia kama banaanza bafukuza. Tu anaanza sinzilia mwa mama. Banamwambia usiende kwako, usiende kwako. Banaanza usiende kwako. Na sasa mwa banamwambia mumubebe. Banamkamata miguu na mikono, banaenda mdepose quelque part. Asubuhi ndio atachukua lala hivi. Pepo ya mlevi. Pepo ya ukahaba. Ukahaba. Ukahaba inaharibisha roho na mwili, roho na mwili. Unapata sida na utapataka uzima wa milele. Tonge kudunia unakufa tu kudunia, lakini na mbinguni hautaiona. Kama mko na tamaa ya bukahaba, kwa jina la Yesu leo itoke, leo itoke kwa jina la Yesu. Unajua kuko watu ba mingi balishakuwa bakifafa, bakifafa. Huyu anamuita vile vile, anaenda vile vile. Donc huyu anamuita ule na wewe, donc pepo ya kifafa. Donc pilibusiko mweye Kujijua mimi ni nani. Weye uko mtu aliyeokoka, uko tofauti, uko tofauti na wale watu. Hata balete milioni dolare batu bale pale banahonganaka na hata hamu mwake hamuna hata sanfra, banahonganaka sana, banaonganaka sana. Anaweza kukuletea 5,000, unaweza kama najua sana kwako, hatu haujue kwenye ardhi ya kurosha kusudi akupate tu, na kisha kukupata ndio anaweza kukuzara. Mimi najua kile, mimi nakijua hata kinapita pale mimi na donc, manake unakuwa ndio kichekesho. Haleluya! Mimi nilikuwa kama mlevi mie, na wakati ya ulevi nilileta na wanawake nyumbani nilileta, lakini nampenda Mungu, maana mama ndio mshuhuda kwa ajili ya maisha yangu, anaweza akanitetea. Nani atakutetea na wewe? Nani atakutetea? Lazima mwenye ataweza kukutetea ni yule mwenye mnalala naye, ule mwenye mnalamuka naye, ule mwenye mnatembea naye, ule mwenye mnaishi naye, njoo akutetee. Ndani ya huduma hii tunataka ushuhuda, ushuhuda wa kweli. Nimeokoka kwa furaha, nimeacha dhambi, nimeacha dunia, nimeacha kiu ya dunia, maana dunia iko na kiu, lakini achana na kiu ya ulimwengu, na Bwana akusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie ndugu mpendwa, uko hapa, maisha yako inaweza kufanana leo kuharibika, kuharibika, lakini kesho Bwana atakufanya wa thamani. Maana wakati kitu ilikuwa inaharibika, Mungu akamwambia Yeremia, unaona ndani ya mfinyanzi nini iko nafanya? Na Yeremia akasema, ninaona mfinyanzi iko natengeneza vitu, lakini vitu iko nafanya nini? Iko naharibika. Lakini ule mfinyanzi anaigeuza inakuwa kitu kingine. Naye Mungu akamwambia Yeremia aseme, mie Mungu niko zaidi ya ule mfinyanzi. Kadiri anavyofanya pale, mimi niko zaidi yake. Ni kusema, akasema hivi, nyie wote muko kwa mikono yangu, muko kwa mikono yangu, mie njo mimi naweza kubadilisha maisha yenu. Bwana akasema maisha yenu yote iko kwa mikono yangu. Vile mfinyanzi anatengeneza kitu kingine kinakuwa kingine, kama vile leo, kadiri ulivyo leo haiko njo vile utakuwa kesho, kama vile ulivyo leo haiko njo vile utakuwa kesho, kwa jina la Yesu. Mungu anabadilishaka, Mungu anashanjaka. Sasa nilianzaga huduma nilikuwa navala koti ya vieti. Leo mimi navala sijue kama teregale, sijue lugha gani sema. Bwana ni wa mzuri sana. Mungu anashanja maisha. Haiko hii maisha uko nayo leo. Inawezekana inafanana kuharibika, unafanya kazi inaharibika, unaenda huku na kule inaharibika, lakini Bwana anaanza kukutengenezea tena upya, anaanza kukubadilishia tena upya, anaanza kufanya mambo makubwa ya maisha yako. Naambiaga watu kama mnadharau, nasema wenye kwenye kudharau waendelee kudharau, lakini sa Mungu anakupandisha eskalie, sa Mungu anakupandisha eskalie, wenyewe walikuwa na kudharau watabakia kinywa wazi, watabakia kinywa wazi, watabakia kinywa wazi. Hatutabarikiwa sawa sawa. Oh, fulani alishagawi, wewe unajua siku za baraka zake. Oh, fulani haolewi, unajua siku za baraka zake. Fulani hana kitu, unajua siku za baraka zake. Mwenyewe anapanga baraka ni Mungu peke yake, ni Mungu peke yake anayepanga baraka. Hatuko kwa competition.
Gogo mwenyewe anakuyaka tu hapa iko naangalia kabati. Lakini nataka nikwambie wewe muangalie Mungu, hapana kuangalia batu. Haleluya. Na usiwe presse. Haraka haraka haina baraka. Ngoja. Ngoja. Kuna kile Mungu atafanya. Mimi nasema kama mtumishi wa Bwana, kuna kile kenye Mungu anaandaa kwa maisha yako. Kuna kile anaandaa. Chunga. Haleluya. Usivunjike moyo. Obenzetu walishakauza manyumba siauzaka, muda haiyafika. Muda haiyafika. Anasema ishara na miujiza itaambatana na wenyewe wanamwamini. Muujiza wa nyumba yako itakuja kwa jina la Yesu. Muujiza wa nyumba yako itakuja kwa jina la Yesu. Muujiza ya uponyaji itakuja kwa jina la Yesu. Muujiza ya ndoa iko kwenye njia. Samuel wako angali Brussels, iko munjia iko nafika. Samuel usikwake unaangalia seme muda inapita, hakuna vya muda mu vya Mungu. Lakini nataka niwaambie mjisogeze mbele za Bwana. Mjisogeze muyeye, maana anasema ya kwamba aseme kila yeyote anamwamini Bwana miujiza itamfuata. Njo bangala banasema aseme miracle ezolanda yo na kombo na Yesu. Kila anamwamini Yesu, donc miujiza iko nyuma yake. Haleluya. Ndio maana anasema aseme tafuteni kwanza ufalme wa Bwana na haki yake, na vingine vitakuja baadaye. Mungu akubariki na kushangaza. Kama wako atakuya Londres akwe kwa jina la Yesu. Mungu akubariki dada. Mimi niko natoka hapa sasa, mimi naweza kosa hata maziwa na mko na madolari. Na mko na madolari, mko nazo pale. Kuko wengine wenyewe wanasema kama hubiri, kama uko na madolari ukirudia nazo mende izikuli, kama mende kama panya. Lakini mie sitasema vile. Lakini kama uko na dolari nilete hapa, ndio utanipatilia. Juu hapa niko kwa mazao ya Bwana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Ndakula maziwa, Mungu akubariki, akushangaze. Kadiri kuna panda eskalie, najua maisha yako ipande. Kwa jina la Yesu. Mungu akushangaze. Au nom de Jésus. Mungu ni mkubwa, shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Mungu haangali yake. Niko naona ndoa zenye tuko tunaona, si mnalifia kando, ndoa zinakuya. Me weye usione muda kupita. Sio ile mamuda zenye mko mnasabia ka 30 wita ni vya mwanadamu. Unasikia mtu anaanza kukubeba mumasiku. Mumasiku. Mimi niliona mama wa Swasanta anafanya ndoa. Me haiko wewe, haiko njo utaifanya. Haiko wewe, hautafika santa Swasanta. Shangilia Bwana Yesu. Haleluya. Mungu ni mkubwa. Hapa tunaweza kuomba Mungu abadilishe maisha yetu kama vile alisema na Ibrahimu. Anaambia Mungu, anaambia Ibrahimu, toka uende nafasi kwenye nitaenda kukuonesha, na kule utaenda mimi Mungu nitakubariki. Hapa ya lazima hapa mwa hii neno ni kusikia neno la Bwana, sauti ya Mungu. Kama tuko hapa, inabidi tukue watu wa kusikia sauti ya Bwana. Mungu anasema nini juu ya maisha yako? Sikia neno, libadilishe. Maana wakati ya Ibrahimu alitoka ndani ya jamaa yake akaenda kwa neno, akaenda kwa neno. Na wakati alipoenda kwa neno, kule kule alienda kwa neno, na kule kwa neno ndio alienda kubarikiwa. Unaona watu ba mingi benye neno la Mungu balishakalitia pembeni, anaanza kujitembelea yeye peke. Donc neno liko mbali na yeye iko vile, lakini nataka leo ujikonekte tena na neno la Bwana. Jikonekte na neno la Bwana. Jikonekte na neno la Bwana.
Mungu akuwe msaada. Mungu aokoe maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka katika hekalu hili mukue watu wenye kuwa na mbegu nzuri, na ile mbegu nzuri utazaa ndani ya kanisa itaambukiza watu wengine na kuleta wengine ndani ya hekalu. Jina la Bwana libarikiwe. Shangilia tena Bwana Yesu. Shangilia tena. Shangilia tena. Shangilia tena. Nilisema, unajua mtu mwenye anakupenda hawezi kukuachilia mateso. Hawezi kukuacha mateso. Na ule mtu haiko mwanadamu, ni Mungu. Wakati uko napata mateso, kama uko Mungu, Mungu anaendelea kukusindikiza. Saa unatazama, Bwana anasimama na kuokoa. Ndio maana katika maisha yetu tuko tunatembea, ni lazima ujisogeze ndani ya Yesu Kristo, umkubali yeye aongoze maisha yako siku ya leo. Siku ya leo uitike Bwana afanye nini? Aongoze maisha yako. Kama ukitembea sawa sawa na mapenzi ya Mungu, pale mbele kuna baraka zako. Mungu iko ajabu. Kama unatoka mulimwengu wa giza, Bwana anaenda kukuweka katika ulimwengu wa roho, na mule mko baraka zako. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni mkubwa. Kama unaweza kumwona, kama vile Mungu anaita Yona, anamwambia Yona, ninakutuma uende Ninawi kutangaza habari njema. Yona akasikia neno la Bwana, alisikia. Njoo kanisa watu mingi biko leo banasikia, lakini wakati aliposikia neno la Bwana akatoka kumacho ya Mungu pali aende Ninawi, akaenda Tarasisi. Mungu wakati alipoona mtu wangu nilimtuma aende Ninawi, sai hayafika Ninawi, akatafuta samaki kwenye alikimbilia kule Tarasisi, iko mubato. Wakati watu wanataka kuomba vitu, wanataka kupoteza vitu vyao. Ndio maana unajua mtu mwenye iko nakimbia Mungu iko na magumu sana. Wakati alianza kimbia, Mungu alitayarisha ile samaki ikameza Yona. Na ile samaki, wakati Yona iko ndani ya samaki muda wa siku 3, ile samaki inatembea inatembea mubahari, inaenda tena inamutapikia tena Ninawi kwenye alikatala tena inamrudisha pale. Jina la Bwana libarikiwe. Naamini mtu mwenye aliamini Yesu, kama vile leo tuko hapa, inabidi kuangalia hauko na kuyo nakimbia, hauko na kuya unakimbia. Unakuya unafanya nini? Unakimbia. Lakini leo ikuwe siku yako. Juu ukaendelea kukimbia, samaki itakumeza. Samaki itakumeza. Bana mtuma Ninawi, lakini hakuenda Ninawi, akakimbia Tarasisi. Maisha ya walio wengi hapa wako wanakuja wanakimbia, lakini leo ukutanane na Bwana katika maisha yako, usikimbie tena. Ikiwa ni kituo naingia ya kupumzika ndani hapa hapa, ikuwe kituo ya kumtafuta Mungu ndani ya maisha. Angalia katika maisha yako, unakimbia kiroho, hauko pamoja na Bwana, lakini leo Bwana akutembelee, Bwana akuwe msaada katika Maisha yako, akupokee tena. Nasema leo ikuwe siku yako ya kurenouveler Ukristo wako pamoja na Bwana. Kuko wengine wanakufia na majina za bishope. Bishop haina kitu, haina kitu. Pastere, ndio maana Biblia inasema siku za mwisho, siku za mwisho. Oh, nilikuwa mwimbaji. Yesu anasema sikujue, sikujue. Nilikuwa mwimbaji, nilikuwa mhubiri, nilikuwa mtu wa kutangaza habari njema, nilikuwa naombea watu wanatembea. Bwana anasema sikujue, siwajue. Lakini nataka mpendwa wangu kwa hapa uwe mtu ufanye kurenouveler, ubadilike, abadilishe maisha, abadilishe maisha, ukuwe mtu mnyenyekevu, mnyenyekevu. Leo utoke hapa na mnyenyekevu, mnyenyekevu ya Yesu Kristo. Utoke mahali hapa unajisikia ndani ya moyo wako kumkaribia tena Yesu. Ukaribie tena Yesu. Karibia Yesu. Karibia Yesu. Maana mtu mwenye iko katika Yesu Kristo ana heshima ya ajabu. Heshima unataka utaipata ndani ya Yesu. Kenye unataka kyote utakipata katika Yesu Kristo. Sijue utatoka wapi. Sijue Bwana alikuita wakati fulani na ulikuwa tena ufanye kazi. Ninaanza kuona hata katika hekalu letu watu wanaanza kuya nyuma, wanachelewa kuchelewa. Mhubiri anapanda kanisani, lakini Bakristo habafike mbio. Leo zamiri safi ingie kwa jina la Yesu. Mungu akupanguze machozi kama unakimbilia kwa Yesu, na Yesu akupokee kwa jina la Yesu. Tusimame tuombe Bwana. Tunasema ule ambaye anaweza kupatikana hapa bado kumwamini Yesu, haujamwamini Yesu, karibu sana, tia mkono yako juu. Uko hapa, uko haja ya kumtumikia Bwana, uko haja ya kufanya mapenzi ya Bwana, kutoka katika dhambi zako, maana miujiza itaambatana wenyewe naamini Yesu. Weka mkono juu kama hujamwamini Yesu, weka mkono juu kama hujabatizwa. Uko hapa, kama uko hapa, Mungu anakutaka wewe, anataka badilishe maisha yako. Karibu sana hapa, karibu hapa mbele, kuya hapa mbele. Kama unatia mkono juu, karibu sana hapa, karibu sana. Kadiri uko nasogea, karibu sana. Niliona naweka mkono juu. Haleluya. Kama unapenda kumwamini Yesu siku ya leo, karibu hapa mbele tukuombee. Neema ya Bwana itembee pamoja na wewe. Kama ungali una sita sita bila kuangalia, waimbaji watutumia nyimbo ya matengenezo.
E Bwana, uniumbie moyo safi, nikutumikie wewe kwa kweli na kwa haki. Unitege sikio lako Bwana katika maombi E Bwana, nakuomba.
Yesu Kristo Bwana mabwana. Saidie Bwana.
Imba, e Bwana, e Bwana, uniumbie moyo safi, nikutumikie wewe
Yesu. Baba, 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 Baba.
kwa haki.
Oh Baba, unabadilisha Bwana.
Unitege sikio lako Bwana
Baba. Saidia watu yako Bwana. Saidia watu yako Bwana. Saidia watu yako Bwana.
Imba, e Bwana,
Oh Baba.
uniumbie moyo safi, nikutumikie wewe kwa kweli na kwa haki.
Baba, saidia.
Unitege, unitege sikio lako Bwana katika maombi yangu, e Bwana, nakuomba.
Ninasikia neno lako leo, mtumishi wako nakuja kurenuvele na wewe, nianze pamoja na wewe maisha mapya pamoja na wewe, nitakutumikia siku zote za maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shangilia Yesu Kristo, shangilia Yesu Kristo, shangilia Yesu Kristo. Mungu akubariki sana.
Utaendelea tukushangilia tena neno la asubuhi ya leo, neno ambayo Mungu anasema na mkutano tena katika asubuhi ya leo. Wanatufundisha kumwamini Yesu Kristo. Wakati tunaamini Yesu Kristo tutaona nuru, na wakati tunaona nuru itatupatia mwangaza, na tukikuwa na mwangaza tutaona njia, na ile njia itatupeleka kwa Baba. Jina la Bwana libarikiwe. Tunasema nini kwa mtumishi wa Mungu? Mungu ambariki na kumsaidia. Basi tunasema shukrani kwa Mungu kwa neno la asubuhi ya leo.